Simba mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni bulubulu hadi sauti limekauka.
Mimi nilitarajia muda huu utakuwa umeshakimbia na umepotea kabisa eneo hili.
Sina haja kukimbia, nikimbia nini? Na kati mechi wale Berkane wameshinda goli mbili. Goli mbili maana ni tayari washakufa na mechi imeisha kama tumechukua. Hey, niwaeleze hata ndugu zao Al Masry walisifia hivyo goli mbili wameshinda.
Hayo mahesabu ya aina gani ya?
Walifika hapa ilikuwaje?
Lakini RS Berkane hatari.
Ni kueleza kitu kimoja, hakuna timu bora Afrika hii sasa hivi ni kama Simba Sports Club. Na hakuna timu ambayo yenye kibali cha Mungu, timu ambayo imepewa kibali cha Mungu dhidi ya Simba Sports Club. Simba ina kibali cha Mungu. Na ndio maana hayo tunayoona hayo, Simba ndio bingwa. Yaani watake wasitake, Simba ndio bingwa wa nchi hii au bingwa wa Afrika.
Sasa ubingwa hapo unaupataje na kati tayari umeshafungwa goli mbili? Na uwanja mliotegemea kushinda umeshahamishwa, mnaenda Zanzibar, na Zanzibar mnasema uwanja pichi ni ndogo, mnawezaje kushinda?
Kwanza ndugu mwandishi wa habari, wewe umekosea. Uwanja bado uko Mkapa. Taarifa hizo mpaka sasa hivi sawa, kwamba meneja na yule aliyoagizwa kutoka CAF, yule mjumbe, mechi ipo kwa Mkapa. Wamesema tumeridhishwa na kiwango cha pichi ya kwa Mkapa. Na leo mvua imeisha kubwa, baadaye wakaenda tena wakasema bwana, hii pitch iko vizuri. Sawa. Kwa hiyo mechi bado inachezwa kwa Mkapa, na ndio maana mpaka hivi sasa tunavyoongea tiketi bado zinaendelea kununuliwa, na tayari meneja amethibitisha na yule mjumbe wa CAF naye amethibitisha. Wanayesema mechi inachezwa kwa huko Zanzibar, hawa wanatakiwa wachunguzwe.
Bana, Malaika wa Simba, moja ya moment ambayo nimeshuhudia kwako baada ya kipenga cha mwamuzi kupulizwa kwamba mechi imeisha, ulikuwa unashangilia. Ulikuwa na maana gani?
Maana yangu ni moja, mimi ni malaika. Mungu alinipa maono toka juzi, aliniambia Simba mtafunga goli mbili. Sawa, lakini nikaambia Mungu ni kweli, akaniambia ni kweli. Na ndio maana baada ya kipenga cha mwisho, sawa, kupiga nikawa nashangilia kwamba tafsiri yake Mungu aliniambia Simba ni bingwa. Na ndio maana nikawa na furaha. Nikawa tunafurahi moyo hapa nilipo, moyo wangu ukiupasua hivi sawa, moyo unafurahi. Tunajua tayari kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa?
Kwa Mkapa hatoki mtu. Na lile kombe tunabeba.
Kwa RS Berkane hii ya yule kamera pale katikati pale.
Mimi nikuelewe kitu kimoja, huyo Berkane kama angekuwa ni mzuri angenifunga goli 4. Lakini kitendo cha Berkane kunifunga goli 2 tayari ameingia katika mdomo wa mamba. Mamba siku zote chochote kiingia mdomo wake hakiachi salama.
Asili ya Waarabu wanakuambia ukishakuja hapa, wakishajua umeshinda, wanafika hapa wanapaki basi. Unaweza kulitatua ile ulinzi wa nyuma ili uweze kushinda hizo goli tatu zaidi.
Hiyo basi wachukue basi zao na basi ya nyuma mwiko waungane kwa pamoja, lakini bado Simba tunatoboa, tunabomoa na tunawafunga, tunachukua kombe.
Na ukijaribu kutizama injury ambazo zimepatikana, Kibu Denis ameshindwa kumaliza mechi, lakini pia Abdulrazak Hamza ameshindwa kumaliza mechi. Kama endapo itatokea watakosa mchezo wa raundi ya pili wakiwa hapa Tanzania, tuione Simba ikipata ushindi.
Wewe ametoka Hamza, ameingia nani? Shamalon. Je, umeona kuna pungufu? Simba kila anayetoka anayeingia pia ni mwamba. Ametoka Kibu Denis, ameingia nani? Beki. Hakuna kocha ambaye mwenye akili nyingi Afrika hii kama kocha Fadlu. Yaani mimi nilidhani baada ya kumtoa Kibu Denis ataingia nani? Ataingia Budo. Lakini mwisho wa siku anamtoa Kibu, anaingiza beki. Maana yake nini? Kwamba kocha Fadlu alishawaangalia akaona kwamba hawa wamekwisha, shughuli yao ni basi. Sawa. Kwa hiyo mimi niwaeleze hata wakiungana na matusi watutukane, lakini kwa Mkapa tunabeba.
Lakini cha
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.